Nimefika katika ziara hii ya kuja kukagua kazi ya uchimbaji wa visima 20 katika wilaya ya Kigamboni, visima 12 Kimbiji na visima 8 Mpera. Visima ambavyo vilikuwa vimekamilika ni visima 7, visima vingine bado. Kazi hii imesimama na mimi nia yangu ni kuja kuona kama kuna kazi inaendelea na imesimama. Nimekuja kuhakikisha kwamba mradi huu unafika mwisho. Ni mradi ulioanza muda mrefu, ulipaswa kukamilika mwaka 2014, na hapa katikati Mheshimiwa Rais alitoa fedha ndio kukamilisha hivyo visima 7, lakini toka tulipopata dharura niliamini kwamba kuna kazi zinaendelea za kukamilisha. Nafuatilia kwa sababu kumekuwa na tatizo na hasa la maji inapofika mwezi wa 11 wa 12 kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo ni mara ya pili tunawaelekeza DAWASA. Nilitamka tena wakati wa ufunguzi wa mradi Tegeta A kuikumbusha bodi na management ya DAWASA kwamba lazima wajipange kuweza kuwa na mradi wa maji inapotokea hali ya dharura. Kwa miaka miwili mfululizo, kila ikifika mwezi wa 12, wa kwanza, wa 11 tunakosa mvua za vuli, uzalishaji wa maji unaenda chini, uhaba wa maji na migao inaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Tuliwaelekeza kwamba tunao utajiri wa maji yaliyoko ardhini, tuchimbe visima vya kutosha na visima hivyo viingizwe katika mfumo mkubwa pale itakapokuwa imetokea dharura. Maelezo tuliyopata leo hapa ni kwamba visima 7 ndio vinavyofanya kazi na matenki na usambazaji unaendelea, lakini haitoshi, sio mwisho kwa mradi hiyo ambao umeshatumia fedha nyingi zaidi ya bilioni 54. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha mara ya pili, mkandarasi arudi site, huyu Serengeti arudi site aendelee na kazi, lakini ndani ya wiki moja nipate mpango wa kupokea maji ya visima hivi ambavyo vitakuwa vimeanza kusafishwa miundombinu yake kama mlivyofanya katika visima 7 hivi vinavyosafishwa, nipate mpango kazi huo. Sitaki kuja kusikia tena, na sisi hatutaki tena kuja kupata lawama wakati tunao muda wa kujiandaa wa kutengeneza utaratibu itakapotoka tokea dharura wananchi wetu waendelee kupata maji. Kwa hiyo mmenyamaza, hakuna shughuli inayofanyika hapa. Kwa hiyo nimekuja popote alipo mkandarasi Serengeti arejee kazini. Tulishakubaliana huku Kigamboni watapeleka maji mjini wakiwa yametosha, lakini kule Ruvu chini nao ambao wanazalisha maji mengi zaidi ya lita milioni 230, wao kule tuchimbe visima uelekeo wa kule, ili visima vile maji ikitokea dharura viingizwe katika bomba kubwa. Mitambo mnayo, chuo cha maji mnacho, maabara ya maji mnayo, mitambo mnayo, na Mheshimiwa Rais ameongeza mitambo, ameongezea na fedha. Nitashangaa kama tukipata tena dharura na nyie hamjachukua hatua.